Takaswa ubatizwe ndani ya maji mengi, uzamishe maovu, yabadilishe maisha yako ya zamani, ondoa thamani yako yashinda yote ya dunia. Wahitaji takaswa, ubatizwe ndani ya maji mengi, uzamishe maovu, yabadilishe maisha yako ya zamani, ondoa thamani yako yashinda yote ya dunia. Kama wahitaji pumziko moyoni mwako, umechoshwa na dunia, wasongwasongwa na dhambi, palipo heri huoni wahangaika, Bwana yu kando yako.
Tuko nao 22, lakini leo wako wachache, baada ya kukaa vizuri zaidi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo.
Labda kabla hatujaondoka, ni vizuri tu tukasema vitu ambavyo tumevileta mahali hapa. Nikaribishe waweze kutaja hivi vitu vinavyoonekana hapa ambavyo wote tunavishuhudia.
Ishapiga za kutosha.
Hapo mwanzo kabla ya kuja hapo ulikuwa unakaa wapi?
Mimi naishi na bibi yangu, sikai hapa.
Okay, yeye anasema anaishi na bibi yake. Hapa umefika kwa sababu gani ulifika hapa?
Hapa ni Makili alikuja kuniita.
Okay.
Alikuja kuniita akaniambia hivi kuna watu wanatafuta nyie na utafute wenzio.
Sawa.
Ndio nikaenda kutafuta wenzangu.
Baba na mama sasa hivi wako wapi?
Walifariki.
Okay, pole sana. Walifariki tangu lini?
Toka muda
Huduma za kituo hiki unazionaje? Ni nzuri au zikoje?
nzuri.
Ni nzuri. Sasa hivi uko unasoma darasa la ngapi?
Saizi naenda form 1.
Okay, umemaliza shule ya msingi wapi?
Inyala.
Waliofanikisha kukusomesha hadi kumaliza darasa la saba ni watu gani?
Bibi yangu.
Okay. Kituo kama hiki hapa kinakupatia msaada gani wewe kama mtoto?
Nisaidia madaftari, nguo na vitu vinginevyo.
Kwa watu ambao hawajafahamu kama kituo hiki kipo, unawapa ushauri gani?
Na hapa ushauri waje kutusaidia kwa sababu sisi tunahitaji msaada mkubwa kutoka kwao.
Ikiwa mtu atatokea kukusaidia, utaomba akusaidie kitu gani?
Naomba nisaidie kunisomesha.
Sawa, Mungu akubariki sana.
Asante.
Basi haya ni maneno machache kutoka kwa binti ambaye anakaa katika maeneo haya. Muda si mrefu utapata kumsikiliza miongoni mwa walezi ambao wanahudumia kituo hiki, nini ambacho wanasema na mtazamo wao ni upi. Lakini pia utapata kusikiliza kile ambacho mwenyekiti wa TUCASA atakizungumzia. Mimi ni Emmanuel Paul kutoka Mbeya University of Science and Technology. Mungu akubariki, endelea kuwa nasi. Ya, katika mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukianza nacho tangu mwanzo katika programu hii nzuri ya kutembelea rafiki zetu katika maeneo haya ya Iyunga, katika harakati za kuweza kuwasaidia vijana mbalimbali, tunapata fursa ya kukutana na katibu miongoni mwa viongozi ambao wanasimamia huduma hii katika kituo hiki, naye ataweza kutueleza mengi kuhusiana na kituo hiki ambacho wewe msikilizaji unaweza kujua na pia unaweza kuchangia kwa kile ambacho Mungu atakusaidia. Tupo naye hapa kiongozi, atajitambulisha kwa majina na atatuambia nini ambacho hasa anafanya katika kituo hiki. Habari kiongozi?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jafet Mtafya, ni katibu wa ushirika wa Iyunga.
Sawa. Ushirika huu wa Iyunga ulianza lini?
Ushirika wa Iyunga ulianza miaka ya 69, ndio.
Ni kitu gani ambacho kiliwavuta na kuwafanya muone kuna haja ya kuanzisha swala hili?
Kitu kilichotuvutia kuanzisha swala hili kwa sababu tulinukuu kifungu katika Biblia kinachosema dini iliyo safi ni kuwaona yatima pamoja na wajane.
Okay. Changamoto gani hasa zilianza mwanzo kabisa wakati mnaanza kufanya mradi huu wa kuwasaidia vijana ambao wamepotelewa na wazazi na wale ambao hawajiwezi?
Changamoto kwa kweli ni nyingi ambazo tulikumbana nazo, na changamoto mojawapo ni kwamba katika kuzunguka kwetu pamoja na kutembelea majirani hapa na pale, kwanza tuligundua kwamba kuna watoto fulani ambao wanaishi katika mazingira magumu sana, hawana nyumba, hawana pa kulala, pa kulala ni shida. Ukifika wakati wa majira ya mvua wanaroana, mvua inanyesha, wanalala, yaani tuseme hali haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tukaona si vizuri sisi kama kanisa, madam Biblia imetuambia tuwasaidie watu wa makundi haya, ilibidi tuanzishe huu utaratibu wa kuwasaidia watoto.
Vijana wengi katika siku za sherehe kama hizi wanakuwa na shughuli nyingi. Uliwezaje kuwakusanya wote kwa pamoja na mkawa timu kubwa kama jinsi ambavyo inaonekana?
Kwa kweli ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Baada ya kutoa wito huu, wanachama wameitikia kwa hali ambayo ni chanya, na wote wameona umuhimu wa kufanya kazi huduma hii iliyo njema kuweza kuwafikia hao watoto ambao hawajiwezi na wengine wakiwa ni yatima. Katika kufanya hii jambo katika siku ya leo, wakaona ni vyema waweze kufanya huduma hii ya kumuinua Mungu kuliko kufanya mambo ya kuwapendeza wewe.
Tuna la ziada kwa kile ambacho tumeweza kukifanya tangu mwanzo mpaka sasa. Mungu akubariki sana. Jioni kutakuwa na event moja kali katika maeneo ya Mzumbe University. Usipange kukosa, fuatana nasi mwanzo hadi mwisho. Mungu akubariki sana.
Yote ya dunia wahitaji takaswa, ubatizwe ndani aingie ndani yako ubadilishwe na uwe heri ndugu hata wale, uwe heri ndugu, takaswa ubatizwe ndani ya maji mengi, uzamishe